Safi, inakuaje Tanzania? Mimi naitwa Diga the Future the Iconic himself, na hii hapa ni Sajabe Online TV. Bana, leo ninapiga story na mmoja kati ya wasanii wanaofanya vyema sana, ni upcoming artist huyo, lakini anafanya vyema sana kwenye game zima la Bongo Flava. Yeye anajulikana kama Rabi Cash. Bana, leo tutapiga naye story mob sana, atatuambia kuhusiana na muziki, career yake toka Hansen and stuff like that. Bana, inakuaje?
Oya, shwari aise.
Kama kawa, Ushindi mwingi.
Kama kawa. Onyama onyama.
Bana Rabi Cash, mimi nakufahamu kama msanii upcoming artist unafanya vyema, lakini mtazamaji wa Sajabe na wananchi wa Tanzania wangependa kukufahamu Rabi Cash ni nani, anafanya nini and stuff like that.
Mi kwa majina naitwa Rabi Cash, ni msanii ambao signed under High Level Ideas. Yeah, nafanya mziki wa Bongo Flava na R&B, lakini sio hip hop. Hip hop naandika, of course, naandika, naandikia watu ya hivyo.
Yes. Bana, kwanza kabisa ongera kwa sababu umetoa track nzuri, ngoma kali, toka kwenye Take It kule, toka kwenye Popo featuring MC Guru, umefanya vizuri sana, ongera.
Asante, asante.
Mpaka sasa hivi Rabi Cash ana ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi na almost nyimbo 9.
Hatuna EP hapo katikati?
Mwanzoni kabisa kabla sijabi signed under label nimewahi toa EP ilikuwa inaitwa Good Vibe, ndio hizo nyimbo featuring akina Guru ya.
Hakuna ngoma nyingine katikati?
Hapo katikati nilivyokuwa be signed under High Level Ideas ndo nikaja nikatoa nyimbo ambayo inaitwa Fine. Yeah.
Yes, kila msanii akiwa anaingia mara ya kwanza kabisa anaingia kwenye game, kuna zile moment huwa anakutana nazo. Sasa tungependa ushare na sisi ile moment ya kwanza kabisa unaingia studio, experience ilikuwaje?
Wakati nasoma nikiwa kule na nili form 4, form ngapi kule form 3, nilikuwa na ndoto ya kwenda studio. Nilikuwa naandika sana nyimbo na nini naimba, lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kwenda studio. Kwa hiyo siku ya kwanza nimeenda studio, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Nilienda nikarekodi nyimbo, lakini nilipoisikiliza mwenyewe nikaona hai hamna hii.
Ilikuwa goma gani?
Hata jina nishaisahau.
Alikufika mile?
Ya, hamna, hamna. Nisikiliza tu mwenyewe na washikaji hivyo, lakini japokuwa washikaji walikuwa wanasema nzuri, lakini mimi nikaona hamna bado.
Kuna kitu kina miss.
Yeah.
Bana, siku ya tarehe 26 Juni eti?
Yeah, tarehe 26 pale Big Pub.
Yes.
Yeah.
Tunaenda kuachia EP yetu ina, I mean, track 4.
Yeah.
Tupe kidogo experience ya kuhusiana na hii Root of Love.
Root of Love. Root of Love mimi ninachopenda kuahidi watu wanaonifuatilia, watu wanaopenda muziki. Root of Love ni EP ambayo itaenda kufanya mapinduzi makubwa sana kwa wasanii wote ambao wanaanza game ya muziki. Naamini hilo kwa sababu ya nyimbo ambazo zipo mle, nimetumia muda mrefu kurekodi. Ukiangalia hapa ni kama miezi 6 takriban nipo kimya naandaa EP. Kwa hiyo kuna vitu vizuri, kuna unyama mwingi ndani yake tutaenda kuona hiyo siku.
Wewe kama msanii, extended playlist inaongeza nini kwenye career yako ya muziki?
Extended playlist najua itanitoa katika hatua moja kwenda nyingine kwa sababu unapokuwa na EP tayari una content, hata unapokuwa unaenda kuperform, kwa sababu kama sasa hivi kuna show nyingi sana zimekuja. Meneja wangu Msami anaambiwa oya, kuna show fulani tunaomba msanii wako akaperform, lakini ndio hivyo, na nyimbo moja nikiwa kwenye lebo. Kwa hiyo nikitoa EP tayari tuna ngoma za kutosha, tumeshoot mavideo pia tunaachia, kwa inakuwa rahisi kumove na kwenda sehemu nyingine.
Nani alimapproach mwenzake kati ya Msami na wewe hapo? Nani alimapproach mwenzake?
Mimi na mameneja wawili, kuna Msami na Abasi Bataboy. Wote hao ni mameneja wangu. Kwa hiyo tulikaa tu wote tukafikiria, tukaona kwamba tukitoa EP itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu ya nature ya muziki sasa hivi watu wanahitaji ili wakufuatilie zaidi, uwe na nyimbo nyingi, 1, 2, 3 hivyo. Yeah.
Huu uachaji wa playlist kwako ni kwa sababu ya trendings, kwa sababu wasanii wengi wanaachia EP, au wewe ulikuwa na idea gani kuachia extended playlist?
Mimi nimeachia EP sio kwa sababu ya trending kwamba watu wanaachia. Sisi tunaangalia biashara ya muziki ikoje, kwa sababu muziki sasa hivi ni biashara. Ndio maana watu wanakuja kuwekeza kwangu, wameangalia wakaona kabisa kwamba nina kipaji, wamekuja kuwekeza. Kwa hiyo tunapokuwa tunaachia nyimbo kama hivyo, tunaangalia kwamba ili tuweze kufanya biashara ya muziki tunatakiwa tufanyeje. EP ni kitu kizuri, hata tukiweka promotion na nini ni rahisi watu kupata fans wa tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia kwenye Root of Love kuna kila aina ya nyimbo. Kuna nyimbo ambayo itamgusa mwingine, kuna nyimbo ambayo itamgusa mwingine. Kwa hiyo tutapata mashabiki wengi, alafu pia tutafanya biashara kwa uzuri zaidi, kwa sababu muziki ni business.
Anayekutazama kupitia Sajabe Online TV sasa hivi anakuwa kidogo na wasiwasi kwa kile unachokifanya, amini amini. Mimi nakupa dakika Sio dakika, almost kama sekunde hivi, umwaminishe huyu anakutazama kupitia Sajabwe TV. Utatuambia pia kuhusiana na siku ya tarehe 26. Nakupa mic hapa.
Kwa ambaye haamini, mi nachomshauri au kumuomba ni kwamba aje siku ya tarehe 26, siku ya uzinduzi wa hiyo EP Root of Love, itakuwa pale Big Pub. Naamini ataenjoy, lakini pia wanaotaka kuamini zaidi pia watakuja kuona mambo pale, kwa sababu mtu anapokuwa anakuja kukumanage anawekeza hela, lazima ameona kitu bro. Kwa hiyo mpaka wamekuja, kwa sababu mimi meneja wangu wote Msami na Abasi Bataboy ni watu ambao wamewekeza, wameweka hela zao pale ili kuhakikisha kwamba tunafanya biashara ya mziki. Kwa hiyo mtu mpaka anakuja kuwekeza, ya kuna kitu. Na mimi hiyo imenipa nguvu, imenipa nguvu. Mtu anakuja kwako anawekeza hela za kutosha kwa sababu yako, ya ikanipa nguvu. Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya watakuja kukiona hiyo siku.
Yes, binafsi mimi nimeenjoy kufanya interview na Labi Cash. Nadhani na wewe pia unanitazama kupitia Sajabwe Online TV umeenjoy sana. Mimi naitwa Diga the Future the Icon himself. Leo nilikuwa na story na mwanangu anaitwa Labi Cash, anafanya vizuri sana kwenye game la Bongo Flava, ni upcoming artist huyo. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 usisahau kuja kumsupport, au sio bana? And see you next time. Same ni hapa, stick around hapa ni Sajabwe Online TV. Bye bye.